Siku ya jana mara baada ya Zari the Boss Lady kumalizana na mitikasi zake bata za hapa na pale, akarudi zake home nyumbani kwake, ambapo tuliweza kuenjoy na mambo mengi ambayo yametokea pale home kwake, lakini kubwa zaidi ni yale ambayo alikuwa akiyafanya Tiffah Dangote, mtoto ambaye anaonekana kuwa na ujasiri mkubwa sana especially linapokuja suala la maamuzi au swala zima la msimamo, kwa sababu juzi kati pia nakumbuka tumeshuhudia alichokifanya pale ambapo aliweza kumweka mtu kati mama yake pamoja na babake mzazi wa kuitwa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, alipotaka kujua ni kwa nini wao wameweza kuachana, lakini kubwa zaidi ni kwa nini mama yake mzazi alisababisha ndoa ama mahusiano ya babake pamoja na mamake kuvunjika, kitu ambacho ilikuwa kama surprise hivi kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia wako ndugu zangu ambao wanasema kwamba ile ilikuwa ni mpango eti wa Zari the Boss Lady, kama alimmezesha speech hivi Tiffah kwamba akija Chibu embu mchape ya maswali bwana, muulize ulize kidogo uone kama mpaka sasa hivi yani ana mtizamo gani kuhusiana na mahusiano yetu. Lakini hiyo time pia Zari amekuwa anatuchanganya kwa sababu yuko busy na bro yetu, shemeji yetu mpya anaitwa Shakib. Mambo ni mengi sana. Ila time wataalamu wanasema ni chache au vipi vipi. So make sure that unanitumia ujumbe wako sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down, na hii hapo naitizama inaitwa Hot Chamber. Unaweza kuniambia unaitizamia kutokea wapi. Kama ni nje ya East Africa twende sawa, kama ni +254 Kenya nitaenjoy kinoma kwa kile ambacho utaniandikia. Lakini pia kama unaitizama kutokea UG Burundi pamoja na Rwanda, bila kusahau TZA Tanzania, Zanzibar, Green City, Rock City Mwanza Mwanza, bila kusahau Mwakinyoni City kule Tanga, Moro Town City without Ocean na miji mingine kibao hapa Tanzania, Mtwara pamoja na Lindi. Nikisema nitaje mikoa yote, sharauti zangu zitakuwa nyingi na time yetu itakuwa ni chache sana. So wewe fanya hiko ambacho mimi na wewe tumekubaliana. Niambie tu kwamba kazi nina enjoy kinoma kuitizama Hot Chamber sasa hivi, napunguza ma stress yangu ile kinoma noma. Sawa, sasa mida fulani hivi jana, wakati tunaendelea kuenjoy wataalamu wa hizi mambo, tumekutana na hili jambo hapa, Tiffah Dangote bwana akileta ubishi wa hali ya juu. And I believe pia jana huenda umepata nafasi ya kukutana na hizi video clip. So kwa uelewi mbona watu wanamzungumzia sana Tiffah, ubishi na vitu kazi zile pale. So ni ubishi ambao ulikuwa unaendelea nyumbani pale kwa Zari the Boss Lady, Tiffah akiwa kazia mabraza zake pamoja na ndugu zake wengine, ambapo kuna ile time tu ambayo mtu unataka kuonyesha kwamba mimi ni brother humu ndani, lakini anajitokeza janja tu mdogo mdogo, yani yule mdogo wako yule. Unajua hizi moment zipo sana mtaani kwetu huku. Kuna ile unataka kuleta ununda home brother, kuendesha majukumu pale. Tena nafikiri ilikuwa ni time ya breakfast kama nitakuwa sikosei, ambapo kulikuwa misosi mingi sana mezani. Kama sio breakfast hii ilikuwa ni lunch fulani, lakini nafikiri ilikuwa kama breakfast. So kukawa kuna ubishi mwingi sana na watu wengi ukitizama hii video clip walimpa attention kubwa sana Tiffah kwa kile ambacho anakifanya, wakitamani kujua hatma ya ubishi wake utafikia wapi, kwa sababu ilifikia time ilibidi blaza zake waweze kusizi wakimsikiliza yeye kitu gani ambacho anakizungumza. Alikuwa hataki kabisa kusikia eti wewe ndo brother basi uamue kile ambacho anakitaka. Watu wengi wamejitahidi kumtabiria Tiffah makubwa, ikiwemo mambo yake haya ambayo amekuwa akiyafanya. Anawezekana baadaye akawa mwanasiasa mzuri tu kutokana na misimamo yake, lakini wengine wanasema kwa ubishi wake huu inaweza kumpelekea kuwa mwongozaji mzuri hata kwenye mali za babake kwa siku za baadaye, kwa sababu misimamo yake tunaiona kama anaweza kukalisha baba na mama akawahoji, wamwambie ukweli, na ukimtizama ni binti mdogo, kitu ambacho vijana wengi ujasiri huu mtaani kwetu huku imekuwa ngumu. Embu niambie pia unaweza vipi kuwa, yani unahisi kuna urahisi gani kati yako wewe kumuuliza babako na mamako hata wakizinguana tu ndani kwamba oya father and mother, tuzungumze kwanza, Mbona mnaonekana kama humu ndani story haziendi na nini? Unatoa wapi huo ujasiri? Au wakiachana ile kuwakalisha chini na kuanza kuwauliza maswali kama inawezekana. Unaweza kuniambia pia kwamba mimi hiyo naiweza. Kwa upande wangu naona kuna kaugumu fulani hivi, lakini Tiffah Dangote amethubutu kufanya hivyo. So amekuwa ni binti ambaye anathubutu kufanya baadhi ya vitu ambavyo ni vigumu pia kwenye familia zetu. Jana ametuletea hiyo hapo akiwakazia ndugu zake ambao wamemzidi age wakitaka kumcontrol kwa kigezo hicho cha kumzidi umri, lakini ameonyesha pia kwamba amwe Tiffah Dangote. Mimi sasa naitwa Samba, nachokitizama je kinaitwa Hot Chamber. Kwa nini kisaina out saa hii hapa kuna ubaya gani? Let me see you next time.